Jamani, iko hivi, mashehe, wachungaji, zidisheni dua, zidisheni maombi. Waganga mloroga, kazieni hapo hapo, yani ongezeni. Jamani, Bimsumi hali yake ni mbaya. Kama mnakumbuka, niliwahi kuambia kitu kimoja, nikamwambia Bimsumi anafosi kuwa rais.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video nyingine mpya ambayo inagusa sehemu zake kabisa. Yani vijana wa Gen Z, leo wameamua kutoa video nyingine mpya. Huyu kijana ni mmoja wa vijana wa Gen Z akiwa anasema, bwana Mungu ameitikia kiombi chetu, maombi yetu Mungu ameitikia. Kama ni Mkristo, chochote ulichokiomba Mungu amekiitikia, na kama Muislamu ulichoomba Mungu ameitikia.
Jamani, iko hivi, mashehe, wachungaji, zidisheni dua, zidisheni maombi. Waganga mloroga, kazieni hapo hapo, yani ongezeni. Jamani, Bimsumi hali yake ni mbaya. Kama mnakumbuka, niliwahi kuambia kitu kimoja, nikamwambia Bimsumi anafosi kuwa rais, lakini trust me, akifikisha 2026 I say atakuwa ameroga sana, ila hatoifikisha katikati wala hatoimaliza, jazikwa. Ndo haya yanayotokea. Mnajua sasa hivi hali yake. Aha, unaambia Bimsumi kila dakika, kila sekunde. Bimsumi sasa hivi ile damu ya wale watu waliotoa oda wauawe inamdhuru, inamsumbua. Dakika 2 sawa, dakika 10, siku nzima anaweza kaa siku nzima imepita, yupo tu anapandisha mashetani, mara anavua nguo, mara nini nini. Yani hali ya Bimsumi sio. Kuna muda wanamletea wako, wanamletea mashehe wamsomee dua, waganga nini, vinatulia, lakini balaa tupu, balaa tupu. Jamani, Bimsumi hey. Maiti yake naomba maiti yake yajagi akae kwenye barafu. Unaona hiyo barafu inavyodondoka? Maiti ya Bimsumi yanatakiwa yaje yawekwe tu hapo nje bila ya sanda wala nini, yawekwe hapo yapigwe na barafu mpaka kipindi cha winter takachoishi. Wewe unafanya masiara na kuua damu. Hey. Unatoa oda wanaua maelfu. Can you imagine ule mama aliyepigwa risasi na mimba na kichanga chake tumboni? Kile kichanga, yani nafsi zao watu ambao wapo magerezani ambao walifungwa bila hatia, unategemea maombi yao na kilio chao kila siku kitakuacha Bimsumi. Hela Bimsumi, Bimsumi, oh Bimsumi Kwishnei.
Yaani kwa jumla maombi yetu Mungu ameyaitikia, kwa sababu sasa hivi Bi Samuya anaambiwa hana hali nzuri. Bi Samuya anaambiwa leo ni kama siku wiki moja hivi hajisikii vizuri, hali yake haijakaa sawa. So wanasema kwamba Bi Samuya toka alivyopatwa na ule mshtuko wa kuwaua baada ya kwenda huku na huku, tena kuja kuitwa ICC nao kufungua ile kesi ya kumpeleka mahakama atoe ushahidi kamili kwa nini na imekuwaje, imekuwa imemletea magonjwa mengi sana kwenye akili yake. Sasa hivi anaambiwa usiku halali na mchana hashindi vizuri, anakuwa kama anashtuka shtuka akikaa kama mtu anataka kukamatwa watu waende naye. Sikilize huyu dada anavyosema, na huyu dada naye anasema bwana, wanajeshi na polisi pia mara hii watakuja tofauti, sio kama tarehe 29 alivyokuja. Hii tarehe 9 wanataka waje kivingine, kwa sababu hata kupiga risasi, hata kuua, hata kupiga wala hatafanya chochote, kwa sababu wakiwa wanajua Umoja wa Mataifa unawaangalia kwa juu. Hata kama wakizima mtandao, wanasema kuna jinsi za satellite sasa hivi zitakuwa zinamulika upande wa Tanzania.
Kushusha silaha na kuacha kumwaga damu zisizo na hatia sio mpango wao. Tarehe hiyo ya maandamano ambayo mmeweza kuiandaa, watawaua, lakini sio kwa mbinu zile kama walivyofanya mwanzoni, maana sasa hivi wanachoepuka ni kamera. Kwa hiyo watakuwa wanachukua watu na kuwakusanya kwenye magari kisha kuwapeleka msituni ambako kutakuwa hakuna ushahidi, watu ambao watarekodi video au kuweza kuchukua matukio hayo yakiwa yanaendelea. Hivyo vijana wengi wataenda kupigwa risasi misituni. Basi siku hii ya maandamano itakapofika, hakikisheni msikubali kumwacha mwenzenu achukuliwe. Kama kweli mmeamua kwenda kwa wingi wenu, basi anapochukuliwa mmoja, nendeni nyie wote pamoja kumchukua mtu huyo asichukuliwe, maana hawawezi tena kuwapiga risasi ya hadharani. Najua ya kwamba jicho la kila mtu linatazama na kamera zinawamulika. Hiyo walichoamua ni kwamba watawachukua watu na kuwaweka kwenye makarandinga, kisha wataenda kuwaulia misituni, na watakaokuwa wanafanya kazi hizi za mauaji ni wanajeshi wenyewe. Sikuona mavazi ya polisi, ni wanajeshi wenyewe. Hivyo ni salamu kwenu wote, na pia muwe makini, sio mavazi ya wanajeshi yanayokuja mbele yenu na kusema yako upande wenu, haimaanishi. Kumbukeni wale ni wanajeshi tu, na wana sehemu yao walioichagua, na wana kiongozi wao, na wana sauti yao wanaoisikiliza. Kwa hiyo msije mkachanganywa na sauti hizi. Walishachagua, ni watu wenye mbinu. Mko peke yenu kwa ajili ya kulisimamia taifa hili, peke yenu kibinadamu, lakini mpo na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa, ila tu hakikisheni hamuachi mwenzenu achukuliwe kwa kuambia ya kwamba mtawakuta mahakamani. Hamtawakuta mahakamani, wataenda kupigwa risasi moja kwa moja, maana wenyewe wanaamini ya kwamba jinsi watakavyowaua ndivyo ukimya utazidi kutawala na uoga utazidi kutanda. Ambacho hawakifahamu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kusimama na wanawake na anataka watoke katika mji wa mateso na kuingia mji wa Kanaani. Hiyo mkono wa Mungu hauwezi kupigwa, maana ingekuwa sio sauti ya Mungu watu wangeshaogopa, ila Mungu amewavika watu roho za ujasiri ndani yao ili waende katika hii safari. Ni busara na hekima kukaa chini na kutazama haya mambo.
Sasa anadai kuwa wana jinsi nyingine wanataka waanze kutumia. Wakikukuta nyinyi mpo watu mnafanya vurugu, wanataka wawakamate wawapandishe kwenye magari yao, alafu wanaenda na nyinyi kwenye mapori huko au sehemu zao za kwenda kuwaficha. Kama mtu anaenda kufungwa, kama kukuua, wanaenda kukuulia huko, lakini wanataka wakwepe kwenye kamera. Sasa hivi hawataki kupatwa na kamera kama walivyopatwa kamera tarehe 29. Sasa anadai kuwa vijana wote kuweni makini kwa kila kitu mnachofanya kwenye siku ya maandamano. Hizo hoja zote mlizoona guys ni hoja za vijana wanavyotoa ushauri wao wa tarehe 9 Disemba itakavyokuwa, kwa sababu ni tahadhari nyingi sana sasa hivi zinatakiwa kwa kila kijana waanze kuambiwa, kwa sababu wale polisi na wale wanajeshi sio kama binadamu wale tulikuwa tunategemea watawaonea wenzao huruma. Hawa sasa hivi wamekuwa ni makatili, wamekuwa ni kama wanyama, hawana huruma na mtu yoyote. So ndio maana watu wanatoa ile tahadhari kwa vijana wote wanaoenda kwenye maandamano. Ukiona polisi anawakabili au mwanajeshi, nendeni kwa timu nzima. Hata kama mkiona mwenzenu amekamatwa, msimkimbie, kwa sababu polisi hawezi kukupiga risasi, hawezi kufanya chochote. Wanaogopa kupiga risasi. Na muwe kila mmoja wenu akiwa yupo kwenye maandamano, akiona mwenzake kakamatwa, tokeni na simu zenu, na huku mna rekodi na huku mna, kwa sababu ukishaona kila mtu kashatoa simu, watajua tu hapa tunarekodiwa, sura zetu zinaonekana. So itatuletea kesho watu dunia nzima itatuona si tofauti. So kuweni makini, kila kijana anayetoka kwenye maandamano, Kwa sababu nafsi yako ni muhimu kuliko chochote. So mjilinde sana, na naamini hakutakuwa na maandamano ya vurugo. Mara hii yatakuwa ni maandamano ya amani na yatajibiwa kwa haraka sana. Nashukuru sana guys, na wewe una maoni yako unaweza ukatoa. See you next video guys, bye bye.